El mundo necesita voluntarios y organizaciones que quieran comprometerse con el bien común.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kujitolea inayoadhimishwa na Jumuiya ya Kimataifa kila mwaka ifikapo tarehe 5 Desemba, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Antonio Guterres ametoa wito kwa watu wote duniani kutambua mchango wa watu wanaojitolea na pia kujifunza kutoka kwao ili kila mtu atoe mchango wa kutegemeza mustakabali mwema wa watu wote. Hii ni siku iliyoanzishwa na Umoja wa Mataifa katika azimio lake la tarehe 1 Desemba mwaka 1985. Hii ni siku ambayo Jumuiya ya Kimataifa inaheshimu watu wa kujitolea wanaoendelea kusadaka muda, vipaji, uzoefu na mang'amuzi mbalimbali kama sehemu ya mchakato wa ujenzi wa jamii inayosimikwa kwenye usawa. Watu wa kujitolea kwa njia ya huduma yao inayosimikwa katika mshikamano wa upendo wa kidugu kama sehemu ya mchakato wa ujenzi wa ulimwengu nao kita mizizi yake katika haki, amani, ustawi, maendeleo na mafao ya wengi ni muhimu sana katika ulimwengu mambo leo. Huu ni utajiri na amana kwa binadamu wote na chachu ya watu kutajirishana na kushirikishana muda, vipaji, uzoefu na mang'amuzi. Hii ni nguvu ya ujenzi wa jamii, kielelezo makini cha upendo na ukarimu. Takwimu za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kwamba kazi nyingi za kujitolea si rasmi, kwani takriban asilimia 70 ya watu wanaojitolea wanafanya kazi katika jumuiya zao ili kuwasaidia na kuwahudumia watu wanaowazunguka. Baba Mtakatifu Francisco anatambua na kuthamini kazi, muda na ujuzi unaotolewa na watu wa kujitolea sehemu mbalimbali za dunia. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisco katika nia zake za jumla kwa mwezi Desemba 2022, katika ujumbe wake kwa njia ya video inayosambazwa na mtandao wa utume wa sala kimataifa, na waalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema kusali na kuyaombea mashirika ya kujitolea yasiyo na faida yanayoendelea kujisadaka kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi, yatafute watu wa kujitolea na kujisadaka kwa ajili ya mafao ya wengi, pamoja na kutafuta njia mpya za ushirikiano na mafungamano ya kimataifa. Ulimwengu na wahitaji watu wanaoweza kujisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Hii ni huduma inayowafanya watu kujisikia kuwa huru na kuwajibika zaidi kwa watu pamoja na watu wanaowahudumia. Huduma hii mara nyingi inaleta mafao makubwa ikiwa kama watu wa kujitolea watashirikiana na kushikamana barabara na wenyeji pamoja na serikali husika ili kupanga, kuratibu na kutekeleza utume wao kadiri ya vipaumbele vya kijamii. Mara nyingi, anasema Baba Mtakatifu, watu hawa wa kujitolea hawana mtaji mkubwa wala vifaa vya kuweza kutosheleza utekelezaji wa majukumu yao, lakini rasilimali kidogo iliyopo, watu hawa mara nyingi wanatenda miujiza kwa kutangaza na kushuhudia nguvu ya matumaini. Baba Mtakatifu Francisco anawaalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema kushirikiana na kushikamana pamoja naye kwa ajili ya kuombea watu wa kujitolea pamoja na kuyaombea mashirika ya kujitolea yasiyo na faida ili daima yaweze kupata watu ambao wako tayari kujisadaka na kujitosa bila ya kujibakiza kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi, sanjari na kuendelea kutafuta njia mpya za ushirikiano na mafungamano ya jumuiya ya kimataifa. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kwa kunogeshea nia za jumla za Baba Mtakatifu Francisco kwa mwezi Disemba mwaka 2022, ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.